Ninakusalimu popote ulipo mtazamaji wangu wa hichi kituo cha Kenyan Media. Hujambo? Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. William Ruto amekipata kila ambacho alienda kutafuta Bungoma. Ruto kwenye mkutano wake upande wa Bungoma ameimbiwa nyimbo za Sifuna, Sifuna mpaka ikabidi akaanza kupembeleza umati utulie, kaanza haya haya. Hiyo ni ishara kwamba anawaambia tulieni, nizungumze. Ni kipi hichi ambacho William Ruto alienda kufanya Bungoma, ikiwa imepita wiki 2 tangia Sifuna alipoandaa mikutano yake kubwa sana upande wa Bungoma? Tunaelewa Sifuna aliandaa homecoming, viongozi wengi sana wakamlaki, viongozi wengi sana kina Ambwere wakampea Sifuna sapoti, magari wakampea aina ya Prado, magari 3, pesa za kupiga kampeni wakasema kwamba watampiga jeki. Wananchi wakasema kwamba wako tayari kumuinua Sifuna aende State House. Sasa leo Ijumaa ya tarehe 14 Agosti mwaka huu 2026, Rais William Ruto aliandaa tamasha la mziki la 98 la Kenya lililofanyika katika ikulu ndogo ya Bungoma County, mahala ambapo waliweza kusherehekea vipaji vya kipekee, ubunifu na matumaini ya vijana wa Kenya. Sasa kwa sababu ilikuwa ni drama festival ambayo ilifanyika katika ikulu ndogo ya Bungoma, baada ya lile tamasha la mziki kukamilika, kama kawaida, William Ruto akiona umati lazima azungumze na wao. Didmus Barasa mwenye anatafuta kiti cha ugavana wa kaunti ya Bungoma alikuwa amemwandalia William Ruto umati azungumze nao, lakini William Ruto alipokuwa pale, the crowd started chanting Sifuna, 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 ishara kwamba Wakenya ndio walikuwa kwenye ule mkutano wa William Ruto na Didmus Barasa, lakini walikuwa pale kuchukua pesa. Akili yao na roho yao ilikuwa upande wa Sifuna. Kindly, I'm requesting you, as you watch this video, make sure that you like this video too, na uweze kusubscribe kama haujaweza kufanya hilo.
Aya, aya, aya.
Unajua mtazamaji wangu, nilijua tu lazima William Ruto atakimbia Bungoma. Nilijua lazima atakimbia Bungoma baada ya Sifuna kuandaa mkutano mkubwa upande wa Bungoma. Unajua sasa hivi mgala muue lakini haki yake mpe. Sifuna ndio kusema eneo la Western. Atakana kwamba unamuona ni mdogo kivipi, yeye ndio kusema kutoka Western. Mtu mwenye anaitwa Didmus Barasa amejaribu sana angalau kudilute ule umaarufu wa Sifuna upande wa Western, lakini ameshindwa. Ameshindwa.
Kama ilivyo kawaida ya serikali, kipindi ambapo wanaenda kwenye mikutano, they must pay, lazima walipane, lazima walipe wananchi ndiposa waweze kuwasikiliza. This crowd was paid and I'm 100% sure even if they paid this crowd, hawa wananchi wataenda watoe kitu kidogo watumie Sifuna. Hiyo ni kitu ambayo najua kama walilipo 1000, 200 ni ya Sifuna, lazima wakule na Sifuna. Why do you think wananchi hawa wa Bungoma they had to chant and heckle William Ruto, Sifuna, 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 Sifuna? Namba moja ni kwa sababu wananchi wa Bungoma na eneo la Western nzima wanaona kwamba wamekuwa wakitumika sana kama jamii na viongozi wengine. Wanaona kwamba wamekuwa wakitumika sana na huu ni wakati wao kuunga kijana wao ambaye ni Sifuna mwenye wameinua kutafuta kiti cha urais. Najua baada ya Sifuna kufukuzwa kutoka ODM kama Secretary General, Sifuna kusema ukweli amepaa, ameenda pale juu. Sasa wananchi wamempenda Sifuna, wameona kwamba this person is so courageous, na akikuwa rais anaweza akateremsha gharama ya maisha, anaweza akaunda uchumi. Sasa the entire western part of Kenya, it is sifunated. You cannot dilute, you cannot dilute. Sifuna is wave in western. Wananchi wanaona kwamba wamekuwa wakitumika sana kuinua viongozi wengine, walitumika kuinua William Ruto 2022, wamekuwa wakitumika kuinua Raila Odinga hayati. Sasa ni wakati wao kushikilia kijana wao nyumbani ili kuweza kuhakikisha kwamba Sifuna naye anaenda pale juu. Sijui kama unanielewa. Ladies and gentlemen, hiyo ndio sababu namba moja. Eneo la Western limekuwa likitumika sana, hawataki sasa tena kutumika, ni wakati wa kuinua Sifuna. Number 2, I'm 100% sure William Ruto attacked Sifuna kwa sababu nimekuwa nikisikia William Ruto akisema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye ana sponsor akina Sifuna. Sijui kama unanielewa. Kuna penye William Ruto alizungumza leo eti kwamba Uhuru Kenyatta alishindwa kuunda housing, alishindwa sijui ni kuunda mambo ya NHIF.
7,000. Ukashindwa maneno ya UHC, ukashindwa ya affordable housing, ukashindwa kusomesha watoto wetu, mambo ya university ilikuwa inafungwa. Saa hii wewe umeenda kujificha nyuma pale ati una sponsor watu. Tuheshimu bwana. Sisi tulikupatia nafasi yako. Wacha mimi nisukume hii gurudumu nikuonyeshe vile hii kazi inafanywa. Ama namna gani jameni? Tuendelee. Niko na viongozi wenzangu hapa, nataka waseme jambo.
He is now sponsoring akina Sifuna kufanya nini? Kumchallenge. Now, the western part of Kenya, mostly the Bungoma, they felt bad kuona mtoto wao anashambuliwa wakiwa, wakaanza kuimba Sifuna, Sifuna, Sifuna. Na mwisho, sitaki niwachoshe, leo ni Ijumaa. Wananchi hawa wamechoka kupewa ahadi na serikali ya William Ruto. Kuna ahadi ambazo walipewa 2022, nyingine yazo hazijaweza kutimizwa. Tena rais anatekeleza sasa hivi. Mfano, yani tena sasa hivi kuniradhi, tena sasa hivi rais anapeana zingine badala ya kutekeleza zile ambazo aliweza kupeana 2022. Mfano, rais alikuwa upande wa Bukembe, Mtumulu, Bungoma kuanzisha barabara iundwe. Ni kipi ambacho alikuwa anafanya tangia 2022? Sasa hivi tumesalia na miezi michache tuingie uchaguzi, ndipo anaanzisha barabara eti kwamba iweze kuundwa. Ndio huyu hapa, alikuwa anaanzisha barabara upande wa Mtumulu, ndio huyu hapa anaanzisha barabara. Imagine sasa hivi ndiye anaanzisha barabara, anaanzisha hii barabara and I'm 100% sure hii barabara haijawekewa bajeti. Mko sure hii barabara itaundwa? Kenyans are tired with fake promises. They are tired with incomplete promises. Ndio maana wakamuimbia Sifuna. They need Sifuna as a president. Na mwisho kabisa, there is a disconnect between the government and the common mwananchi. Wananchi wanataka ufungue barabara yenye umeunda, sio kucommission ianze. Wananchi wanataka kusikia serikali imepunguza uchumi, sio kuanza kuwaambia, "Oh, Uhuru Kenyatta hakuunda hivi." Miaka 4 William Ruto amekuwa madarakani, analalamika Uhuru mpaka wakati ambapo tunaenda kupiga uchaguzi, yani tunaenda kupiga kura mwaka kesho, analalamika bado mambo ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo Uhuru ndiye amemzuia asitekeleze ahadi za kampeni. Naomba niweze kupata wazo lako. Mwenyezi Mungu akubariki.